Wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman amewataka wanajamii kuunga mkono jumuiya na asasi za kiraia zinazosaidia watu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Harus ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Jimbo la Wete Mkoa wa Kaskazini Pemba ameyasema hayo akifungua kongamano la asasi ya Wete Charity Organization lililofanyika ukumbi wa Banquet Kiembe Samaki mjini Zanzibar. Mheshimiwa Harus amesema ajumuishwe katika harakati za Wete Charal kwa kuwa pia ni mwanawete. Amewahimiza viongozi kutumia ipasavyo michango wanayoipata kutoka kwa watu mbalimbali ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Harus amewahimiza wazazi na walezi kuwa waangalifu zaidi katika namna wanavyowalea watoto na vijana wakati huu tatizo la uhalifu nchini likizidi kushamiri.
Mabibi na mabwana, dhamira kuu iliyotuleta hapa leo ni kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya kuipa nguvu Weko Tuition Program, Nyanyua Ufaulu. Na tumemsikia mwasilishaji kwamba lengo la programu hii ni kuwasaidia vijana wetu kufanya vizuri katika masomo yao ili kupata fursa ya kuendelea kimasomo katika ngazi za juu. Hili ni jambo kubwa na la kupigiwa mfano kwa taasisi za kiraia kuja na wazo kama hili. Kiasi cha kikombe kimoja au gunia moja kwenye bahari. Tuangalie hawa tunaowasaidia, tuwapitie, tuwaangalie vizuri, hawajaathirika, hawako athirika. Isiwe tunawasaidia lakini hii pesa haiendi kule tulikokusudia. Lakini jengine, tuwe ni walimu wa kusimamia hii mimong'onyoko ya maadili kuanzia kwenye familia zetu, familia za jirani zetu na taifa kwa ujumla. Akiharibika mtoto wa mwenzio, ujue na wako hayuko salama. Maana kawaida ya watoto huwa hawachezi na watu wazima, wanacheza watoto kwa watoto. Nawatakia kila la heri na inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe tena. Nimeongea na Ukti Neema hapa kumwomba anipe taratibu za kuwa mwanachama katika Wete Charity. Nilifikiri mimi ni mwanachama, lakini kumbe mimi ni mwanachama wa mabanati wa Wete. Na niwaombe ndugu zangu ambao ni wanachama katika mabanati wa Wete, hebu sote tuhamie Wete Charity, mbona iko vizuri? Mpo lakini sio nyote. Mpo lakini sio nyote. Inapendeza tuwaunge mkono ili tuongeze nguvu za jumuiya yetu hii tuweze kuleta mafanikio mazuri zaidi kwa Wete yetu.
Katibu wa Bodi ya Wadhamini ya Wete Charity Maalim Said Yunus amesema jitihada wanazofanya kwenye jumuiya yao zinalenga kuwasaidia vijana pamoja na watu wakubwa wanaoishi katika mazingira magumu, ikiwemo kuwajengea vijana wa Kizanzibari kuwa werevu na wenye maadili yanayokubalika na jamii. Maalim Said Yunus amesema programu ya Nyanyua Ufaulu wanawalenga kuwasaidia vijana uwezo wa kufanya vizuri kwenye masomo yao ili wafanikiwe kutimiza ndoto zao za kielimu.
Kama nilivyosema kwamba tunajikita kwenye ustawi wa jamii na tumekuwa tukiwagaia tukigawa chakula, lakini tukaona kwamba unapogawa chakula leo atakwenda nacho kesho, kesho kutwa kimemalizika. Kwa hiyo tukasema kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya ambacho kitaweza kumkomboa leo huyo ambaye tunamsaidia, lakini kikamkomboa na kesho, na yeye ikawa ni sababu ya kuweza kuisaidia jamii yake. Kwa hiyo tukaja na hii Weko Tuition Program, na tukiwa na kauli mbiu tunayosema kwamba nyanyua ufaulu. Kwa nini tunyanyue ufaulu? Tunataka kumsaidia kijana huyu anapoomba Katika kozi ambayo mwenyewe anaipenda, basi kusiwe na kikwazo kwamba pengine hakufikia ile sifa ambayo inatakiwa katika kozi ile. Juzi nilikuwa nazungumza na saiba wangu ni kwamba kuna kijana anataka awe daktari, ni ndoto yake amekuwa nayo, na amepata pasi za kawaida ni kwamba ambazo zinamwezesha kuwa daktari, lakini ameomba vyuo vya hapa vya Zanzibar, hakuweza kuchaguliwa. Si kwa sababu hana nini, hana sifa, lakini kwa sababu ushindani umekuwa ni mkubwa. Sasa sisi tunataka kumsaidia kijana ambaye yupo katika programu hii, anapokwenda kuomba kozi yoyote ile ulimwenguni, sio Zanzibar, popote pale atakapoomba, ni kwamba iweze kufanya nini, aweze kufaulu kuingia katika hiyo programu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba tunyanyue ufaulu.
Nikiripoti kutoka VOP TV, Minadia Hemed.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.